Mbali na makali ya kiangazi katika eneo hili la Ngomeni, ugonjwa wa Kala Azar umekuwa kero kwa wakazi kwa miaka mingi, huku familia zikipoteza jamaa wao. Mwendwa Masaru mwenye umri wa miaka 60 ni miongoni mwa walionusurika na ugonjwa wa Kala Azar.
Nilipoamka asubuhi nikawa nasikia kichwa. Ni hiyo kichwa, ni kichwa, naenda kwa matibabu, nikapewa ndawa, nikarudi tena. Baada ya kula hiyo ndawa nikawa angalau sipati nafuu. Nikarudi tena nikapewa ndawa huko, nikawa sipati nafuu, ndiye nikawa nimelemewa na ugonjwa.
Kilomita chache tu kutoka kwake anaishi Kimwele Mwelu. Mwanawe Kimwele ni mmoja wa walionusurika kifo baada ya kuungua ugonjwa huo.
Mtoto wangu nilianza kuona saini zake, tumbo ikiwa imefura, na nikampeleka kwa hospitali ya Kathori. Kwenda Kathori tukaambiwa watatupatia mandawa, wakaendelea na kutupatia mandawa, mandawa, mandawa. Tukaangalia mtoto, tukaona mtoto anaendelea tena kuungua.
Licha ya waathiriwa kupata matibabu, kuna wale wanaohusisha maradhi haya na ushirikina.
Nikaletewa mtu wa kuniombea hapa nyumbani, akaniombea. Ile moto nilikuwa nasikia kwa mwili ikaisha. Hiyo moto ilipoisha, baada ya siku 3 4 hivi, nikawa ninaona kisunzi kisunzi.
Mi sijui ni ugonjwa aina gani, sababu alikuwa tu anachomeka na moto, akachoma, hakulala. Hata na mimi nilikuwa nalala mbali na yeye.
Changamoto kubwa huwa ni ukosefu wa dawa sahihi. Afisa wa afya Ezekiel Maxwell anaelezea kuwa ugonjwa huu ni vigumu kutambulikana mwanzoni.
The signs and symptoms take long to appear. That's like they take 2 to 6 months, the incubation period. That a person will come with you with these symptoms, and then you might, or the clinician or whoever is handling the patient, might end up treating the patient other diseases.
Kwa muda mrefu wakazi hapa wametaabika sana na ugonjwa huu wa Kala Azar, huku wakilazimika kwenda kutafuta tiba katika kaunti jirani ya Garissa. Maradhi haya yamehusishwa zaidi na wadudu ambao huishi katika vichukuu. Hata hivyo, inadaiwa wafungaji wa ngamia kutoka Tana River wamechangia maradhi haya katika eneo hili. Brenda Mwende, K24 Weekend, kutoka kaunti ya Kitui.